Moja kati ya harusi zitakazokumbukwa mwaka huu 2020 ni harusi ya dada yake na Diamond Platnumz, Esma, pamoja na Msizwa. Harusi hii ilikuwa na shangwe zote na ilikuwa ni harusi ya kifahari kweli kweli. Iliruka live kupitia Wasafi, na unakumbuka namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anashindana na mashemeji zake nani mwenye mkwanja zaidi, ambapo Diamond Platnumz alikuwa anagawa dola tu, na mwisho wa siku familia ya Msizwa ambao walikuwa wanajiita Wasizwa wakanyoosha mikono kwa sababu ubavu ulikuwa mdogo. Lakini pia wao walijitutumua sana kwa sababu wako vizuri. Miongoni mwa walichokifanya ni kumpa zawadi ya gari Esma Platnumz. Lakini sasa ndo hivyo, ndoa yao sasa hivi kuna kila dalili kwamba inaelekea kuvunjika ama imevunjika tayari kwa sababu ya maneno ambayo yanasemwa na wao wenyewe mtandaoni. Kwa mfano, siku ya Ijumaa Esma Platnumz aliweka video ambayo inaonyesha maharusi wakiingia ukumbini wakicheza kwa mbwembwe, na anayecheza kwa mbwembwe zaidi ni mwanaume huyu. Na katika hiyo post sasa Esma akaandika, tatizo tunapaniaga sana ndoa, ndio maana hazidumu mwezi chali, na akawa ameweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo ametania tu hapa, lakini ina reflect kile ambacho kinaendelea. Kwa upande wa Msizwa, yeye ameweka vitu serious kidogo. Ameweka posti za mashehe wawili wakizungumza jumbe mbalimbali. Sasa ile ya mwishoni hapa ni ya shehe mmoja. Huyu shehe anaitwa Al-Hatimi, na anachokiongea hapa, kwanza heading ya ujumbe wake unasema adhabu ya mwanamke anayemkera mume wake. Sasa miongoni mwa anayosema hapa anasema mwanamke ambaye atamwadhibu mume wake kupitia ulimi wake, mwanamke kama huyo yupo katika laana za Mwenyezi Mungu na hasira za Mwenyezi Mungu, na vile vile yupo katika laana ya malaika. Na katika caption Msizwa akaandika, na shehe huyu pia jamani, nitafutieni, nina zawadi yake kwa wanaomjua. Comments katika hii post ya Msizwa ya ushe wa pili, kuna huyu anasema, ila unakuta mwanaume naye anakera, we unaazimaje gari ya kumtunza mkeo halafu unirudisha hapo? Hamna cha ajabu. Hapa wanachokizungumza by the way ni kuna hizi tetesi kwamba ile zawadi ya gari ambayo Msizwa alimpa mkewe kumbe ilikuwa kwa azima na alirudisha. Sasa aliyepigilia mstari swala hilo ni mume wa zamani wa Esma ambaye ni Petit, ambaye ni mzazi mwenzake vile vile. Petit ameweka tu picha ya kawaida akiwa amekaa kwenye kochi, na katika ujumbe ameandika, tunakodisha magari aina mbalimbali kama X6 kwa ajili ya zawadi kwa maharusi. Karibuni sana, ikumbukwe linarudi. Petit Man Rasta Safi ng'ombe. Kwa hiyo hapa ameponda ama amempiga kijembe Msizwa kwamba lile gari ambalo alimpa zawadi Esma siku ya harusi alirudisha. Alikuwa amekodi tu kwa ajili ya mbwembwe, lakini sio gari ambalo alinunua kwa ajili ya kumpa kweli mkewe. Kwa hiyo hapa amempiga dongo Msizwa kwamba anakodisha magari ya aina mbalimbali kama X6 kwa ajili ya zawadi kwa maharusi. Karibuni sana, ikumbukwe linarudi. Kwa hiyo wengi hapa kina Wopo amecomment, kwa mfano Wema hapa amecomment anasema, ila una jeuri kubwa we hapo, na haturuhusu wanandoa piga invoice, inabidi mjiweze. Unaona hii imefikia sehemu hii kama ambavyo unaona hapa Petit naye amekuwa akirusha vijembe kwa wanandoa hao ambao ndoa yao ndo hivyo inaonekana kwamba ipo kwenye mawe. Msizwa anatupa vijembe vyake, ndo hivyo amemuelezea mwanamke ambaye atamwadhibu mumewe kupitia ulimi wake. Mwanamke kama huyo yupo katika laana za Mwenyezi Mungu na hasira za Mwenyezi Mungu, na vile vile yupo katika laana ya malaika. Esma yeye anacheka, anasema wanapania sana ndoa na ndio maana mwezi tu chali. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.